Salia katika afya, taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam imeanza utoaji wa matibabu kwa kutumia mionzi ya nyuklia kutoa tiba kwa wagonjwa wa saratani wanaougua maradhi ya moyo, jambo ambalo litasaidia kupunguza gharama ya matibabu hayo nje ya nchi. Taarifa zaidi yanayo Martha Magawa.
Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa taasisi hiyo Julius Mwaisalage, ambapo amesema utaratibu huo utasaidia wagonjwa wa saratani wenye maradhi ya moyo sasa kutokwenda kutibiwa nje, badala yake kutibiwa hapo kwa ushirikiano wa daktari bingwa kutoka nchini Italia. Mwaisalage amesema kuwa wagonjwa wa saratani wenye matatizo ya moyo hudhoofika mno kutokana na dawa za saratani kuwa kali, hali ambayo inalazimu kupatiwa tiba hiyo ya mionzi ya nyuklia ili kuimarisha afya zao.
Ni muhimu kwamba ukaweza kupima na kuweza kugundua kama kuna athari au hakuna athari. Na kwa sababu kuna kipindi kwa hatuna mashine maalum ya kuweza kugundua hii, ilikuwa ngumu sana kuweza kujua kama inatokea au haitokei. Kwa hiyo ilikuwepo kwa wagonjwa wengi ambao walikuwa wanapata matatizo haya mengine, tulikuwa tunapeleka JKCI kwa ajili ya vipimo zaidi. Lakini sasa hivi tutakuwa na hii mashine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa mionzi Dr. Tausi Mafta amesema kuwa huduma hiyo itasaidia kugundua mapema athari ambazo zilikuwa zinamfika mgonjwa anayetumia dawa za saratani kuathiri utendaji kazi wa moyo.
Huduma hii ambayo tumeianzisha itasaidia kugundua tatizo hili mapema. Tunajua wengi sasa hivi hamfanyi mazoezi, watu wengi hawafanyi mazoezi, wanaendesha tu magari, wako ofisini wamekaa. Lifestyle imebadilika. Watu wengi wanakufa kwa magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hii huduma itasaidia kugundua haya matatizo mapema na kuyatibu mapema.